Wakati mwingi mashetani, wachawi na mizimu ya ukoo, kuna vitu ambao wameshikilia katika maisha. Kuna watu wamezuiliwa kutumikia Mungu, na ni mpaka pale lile pigo moja litakapoachiliwa, yani kombora moja ikiachiliwa, alafu shetani anaachia baraka yako, shetani anaiachia nyota yako. Kama unaniamini sema shetani achia kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema liko pigo moja. Au hujasema, sema liko pigo moja. Au hujasema, sema liko pigo moja. Na kwa pigo hilo ataachia. Haleluya. Akasema liko pigo moja, hilo pigo nitakapompiga Farao, basi ataachia wana wa Israeli waweze kwenda kunitumikia. Hivyo akamwambia, chukua mwana kondoo, kila nyumba ichukue kondoo mmoja imchinje, na ichukue damu ya ule mwana kondoo ipake kwa mimo ya milango, na mimi Bwana nitapita na malaika wa mauti, alafu kila nyumba ambaye haina alama ya damu hiyo, basi nitaingia na kuua mzaliwa wa kwanza. Wakachukua wale kondoo wakachinja, wakapaka damu katika mimo ya milango. Na Biblia inasema usiku wa manane Mungu akawa anapita kwa kila nyumba kupitia malaika wa uharibifu ambaye ni malaika wa mauti, akaanza kuua kila nyumba ambaye haikuwa na alama ya damu. Ninataka kutangaza siku ya leo, kuna alama ya damu ya Yesu Kristo itatiwa kwa uso wako, na malaika wa mauti ataweza kukupata. Sijajua kama naongea na mtu mmoja mahali hapa. Nasema kuna damu utatiwa. Nasema ninaona unatiwa damu katika uso wako. Uharibifu hautaingia ndani ya nyumba yako. Ukisema amen nitaweza kuachilia mambo hapa. Ukisema amen nitaweza kukuhubiria mahali hapa. Nasema liko pigo moja tu, na hivyo Bwana anataka kukutia alama. Ninaona Bwana anakutia alama, anatia alama uso wako. Wakati wengine wanahangaika na corona, lakini corona inakupita kwa sababu kuna alama ya damu ya Yesu. Mtu mmoja aseme ya!